Bana, jana ndo siku ambayo Cute Mina, mke wa marehemu MC Pilipili, rasmi kabisa aliwasili Dodoma kwa ajili ya mazishi ya MC Pilipili, na moja kwa moja leo ni siku ya pili, na leo hii asubuhi kabisa Cute Mina ametoka nyumbani kwake pale kwa MC Pilipili na moja kwa moja ameelekea mochwari kwa ajili ya kutazama mwili wa Pilipili. Na kikweli ukiangalia hizi video mbalimbali zimeleta gumzo, lakini pia zimeleta huzuni kubwa sana. Unajua siku ya msiba, ile siku ambayo MC Pilipili amefariki ilikuwa Jumamosi naona. Ile siku vitu vingi viliongelewa, Watanzania wakaanza kumshambulia huyu dada na vitu kama hivyo, hata akiposti na vitu kama hivyo, watu wengi wakaanza kumshambulia huyu dada kwamba hakuwa na mapenzi ya dhati kwa MC Pilipili. Na sisi Watanzania tulikuwa tunajua kwamba MC Pilipili pamoja na Cute Mina walishaachana muda mrefu sana. Unajua sasa hivi ulikuwa ukiangalia picha na video mbalimbali za Cute Mina ni kama aliacha kabisa kuvaa pete ya ndoa. Hivyo tukajua kabisa kwamba sasa hivi ameachana na MC Pilipili, na pengine hilo jambo lilipelekea MC Pilipili kuwa na msongo wa mawazo na baadaye kupelekewa hali ya pressure na mambo kama hayo. Lakini baadaye Watanzania mwishoni hapa jana moja kwa moja tumekuja kujua chanzo cha kifo cha MC Pilipili. Inasemekana kwamba alipigwa. Sasa hiko ndo chanzo kikubwa kabisa na wala si mawazo ya mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo hii ukiangalia hii hapa video kwa makini kabisa, ukiangalia namna ambavyo huyu dada ana machungu sana na mume wake, kikweli watu wengi wanasema kumbe huyu dada tumemsema bure kabisa, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba huyu dada bado alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na MC Pilipili na bado alikuwa anamheshimu, anampenda. Na ni kweli kabisa, hata siku moja hatujai kuona huyu dada akimwongelea mabaya MC Pilipili. Ilikuwa ni ndoa ambayo imetulia. Kikweli jambo hili limeleta huzuni kubwa sana. Sasa hapa alikuwa anasubiri ili aweze akaingia ndani mule ndani sasa kwa ajili ya kutazama mwili wa MC Pilipili. Bana, ukiangalia video hii hapa na picha hizi utaona namna ambavyo dada huyu ni kama anahisi anatamani iwe ndoto. Ametulia sana, hana amani kabisa, na anaonekana kabisa ni mtu mwenye maumivu makali sana kumpoteza mume wake na baba watoto wake. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment kuhusiana na Cute Mina. Nikushukuru, na sisi wote wa Tanzania itabidi tuombe msamaha kwa yale yote ambayo tuliongea mabaya kuhusiana na huyu dada. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.